Mtazamaji wa Kurunzi ya Jamii kwenye runinga ya Hope Channel. Asante kwa kujumuika nasi katika juma hili. Najua umekuwa na shughuli nyingi, lakini Mungu amekupatia uwezo wa kuweza kufika katika ukumbi wako na kuweza kufungulia runinga yako ili uweze kupata kile kipindi ambacho unakipenda cha Kurunzi ya Jamii. Mimi ambaye nakusimulia na mtayarishi wa kipindi hiki naitwa Alice Siminyu Muchanji, na nakukaribisha kwa njia ya pekee katika wiki hii ili tuweze kuangalia ni nini Mungu ameweza kutuandalia katika kipindi cha leo. Leo tuna mada nzuri ambayo tutaiangazia ili tuweze kuboresha mahusiano, tuone katika familia zetu tutaishi vipi. Ni jambo ambalo ni geni kiasi, lakini najua baada ya fafanuzi utaelewa kwamba ni jambo ambalo wewe unaweza kujifundisha ili kuweza kujidhibiti na kuweza kufanya mahusiano yako katika jamii yako yawe mazuri. Na kwenye studio niko na mchungaji David Mbaga. Katika vipindi vya hapo awali amekuwa pamoja nasi na pia leo yuko pamoja nasi na anatokea taifa la Tanzania, tukiwa katika jiji la Dar es Salaam ambapo tunatayarisha kipindi hiki. Karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Tunashukuru Mungu kukuongoza na naamini kwamba pia leo ameweza kukuandaa ili tuweze kufanya kipindi pamoja.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Mchungaji Mbaga, ningependa leo tuangalie jambo ambalo linazungumzia kwa karibu sana na afya ya akili, lakini linapinda kidogo.
Mm.
Kwa Kiingereza wanaliita emotional intelligence.
Mm-hmm.
Na tunaposema emotional intelligence, mtazamaji anaweza kufikiria kwani hilo ni nini ama inamaanisha nini?
Mm-hmm.
Kwa hivyo moja kwa moja tunapoingia katika kipindi, tunataka tu tuangalie fafanuzi za utangulizi. Tunaposema emotional intelligence tunamaanisha nini?
Tunaposema emotional intelligence tunaongelea werevu wa kihisia au msisimko. Tulizoea sana habari ya werevu wa kawaida wa akili ambao tumeuzoea kama IQ. Tumezoea, huo ndio umezoeleka. Mtu akionekana yuko sharp, anaweza akaelewa vitu haraka, akaeleza jamaa na IQ kubwa huyu. Lakini unaweza ukawa na IQ kubwa ya kuelewa mambo, kukariri mambo, lakini ukakosa hii emotional intelligence ambayo ni werevu wa kihisia, msisimko au mhemko, ambao ni muhimu sana, kwa sababu hisia, mhemko, hizo emotions ndizo zinazaa tabia mbalimbali ambazo tunakuwa nazo. Kwa hiyo mtu anaposema emotional intelligence anamaanisha werevu wa kudhibiti hisia au mihemko kwa binadamu. Yeah.
Tumeelewa ufahamu. Na mtu anaweza jiuliza basi kwani lazima tuwe na huo uwerevu, utatusaidia kivipi? Ni mtu anahitaji ufahamu huo kwa ajili ya kumsaidia vipi?
Kwanza kabisa somo hili limeanza kuwa maarufu sana katika miaka ya 90. Ndipo limeanza kusikika kwenye masikio ya watu, na ambaye alikuwa amelikazania sana ni bwana mmoja ambaye anaitwa Peter pamoja na John D. Mayer. Hawa ndio walianza kulifanya lifahamike baada ya kuona umuhimu wake. Lakini ukiangalia kihistoria linaenda nyuma karne ya 18. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika barabara, walikuwa wanalipua mawe. Sasa huyu bwana anaitwa Phineas. Wakati walikuwa wanachimba kwenye jiwe, alafu wanaweka kule kitu na kita baruti au gunpowder. Wanapoweka kule kuna mchanga wanaushindilia pale, alafu baadaye kuna vitu wanafanya ile baruti inalipuka, kwa hiyo yale mawe yanapasuka, yakipasuka ndio wanaendelea kufanya kazi zao kama kawaida. Sasa ikatokea siku moja wakati wako pale, huyu bwana ambaye ndiye mtaalamu, wenzake wanashindilia alafu anakuja kulipua, wakawa wamekosea kwenye kupanga vile vitu vyao vya kulipua. Wakati wamekosea, kwa bahati mbaya ikalipuka, kuna chuma kimoja kikatoka kikapiga hapa kwenye jicho lake. Kumbuka kinasukuma na baruti, ile gunpowder, risasi ina nguvu, ikaja ikalipua, ikapiga hapa, ikapiga mpaka upande huu wa fuvu, ambao kwa kawaida tungesema huyu mtu anapaswa kufa, maana kama kichwa kimetoka sehemu fulani hivi. Basi wakabahatika kumwahisha kupeleka hospitali. Yule bwana akatibiwa na wakaanza kurekebisha hili eneo. Ninadhani ndio wakati huo pia walianza kugundua, sina uhakika sana, lakini nahisi ndipo wakaanza kuelewa pia kwamba kumbe kuna uwezekano ufuvu likarekebishwa mtu akawa vizuri. Sasa huyu bwana kabla ya kazi alikuwa msimamizi, I mean, kabla ya hii ajali alikuwa msimamizi wa kazi pale. Alikuwa mtu mpole, mtu mzuri, anaweza kubeba kila mtu anayekuja mfanya kazi. Amekuja na mahuzuni yake, ukifika kwa huyu bwana Phineas utajisikia umefika kwa bosi mzuri. Anaweza kukusikiliza na akakusaidia. Baada ya matibabu alirudi kuendelea na kazi yake kama kawaida, lakini wakagundua kuna tabia zimebadilika. Badala ya kuwa mpole sasa hivi ni mkali. Badala ya kusikiliza mtu hataki kusikia story ya mtu yeyote, lakini akili ya kufanya kazi iko pale pale. Sijui unanielewa hapo. Lakini namna ya kuishi na watu tofauti. Ndipo wakaanza kuchunguza kuna nini kimetokea. Miaka ya 90 sasa, kumbuka hii imetoka ni kwenye 1800 na kuja 1900 na kitu kuna 90, ndipo watu waka connect dots hizi, wakagundua aha, mtu anaweza kuwa na IQ nzuri lakini asiwe na emotional intelligence. Kumbe mtu anaweza kuwa na akili vizuri ya mambo mengine yote, ni injinia mzuri, lakini hawezi kudhibiti mihemko au hisia zake. Kwa sababu hisia au mihemko ndiyo inayosababisha mimi niwe na tabia fulani ambayo watu wanaiona. Kuna homoni ambazo zikiachiliwa zinabadilisha tabia ya mtu, zinamfanya mtu awe na hasira, zinamfanya mtu awe mchangamfu, zinamfanya mtu awe na huzuni. Unajua watu ambao wanajua sana haya mambo, kwa mfano hasa katika masuala ya intelligence za kiserikali, anapohitaji ya kwamba apate information fulani kwa mtu, kama wanajua hiki ninachokisema katika upelelezi wao, kuna aina fulani ya dawa mtu anaweza akapewa ikatrigger homoni ya furaha. Na wanajua mtu akiwa na furaha sana anaweza akatuambia kitu ambacho tunakitafuta sisi. Kwa hiyo ukicheza na homoni za mtu una change behavior yake. Sasa inakuwaje hapa? Unapoanza kuelewa, kujitambua we mwenyewe ya kwamba kumbe nikiwa na tabia fulani ina maana kuna homoni nayo ni drive. Inatakiwa mimi nijifunze kuituliza hiyo tabia kwa sababu inaweza ikaletea madhara. Kwa hiyo ukiwa na emotional intelligence unaweza kutwist tabia yako wewe kwa faida yako na kwa faida ya watu wengine. Lakini pia inakusaidia mtu fulani akiwa na tabia fulani kwangu mimi, ninajua kabisa pale inapofanya kazi sasa hivi ni homoni fulani. Kwa inanifundisha mimi yule mtu asini drive, asiniendeshe. Mfano, mimi hapa nikakutukana wewe, na wewe ukaanza kunijibu matusi, tukaanza kutukanana sisi watu wawili, mimi nilianza nimekuendesha wewe. Lakini wewe kama una emotional intelligence utajua huyu ameanza kunitukana ni kwa sababu kuna homoni hilo inayofanya kazi, siwezi kuruhusu na mimi ni control. Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali jibu liumizalo huchochea ghadhabu. Mithali 15. Kwa hiyo emotional intelligence is biblical. Ipo kwenye Biblia. Kumbe inatakiwa mimi ni control emotions za kwangu. Sasa ukiwa na huu uwezo wa kuzicontrol, nitoe mfano. Usiongee jambo lolote la furaha, usiongee au kutoa ahadi wakati uko una furaha sana. Umenipata hapo vizuri? Na wala usiongee jambo lolote la ahadi ukiwa una hasira sana. Ndio maana wazungu wanasema never say never. Kwa sababu unaweza ukasema never never never, kumbe wakati ule ulikuwa unaongozwa na emotions. Alafu saa inafika sasa kila moja ulisema never, unatakiwa ukifanye sasa.
Ndio kile unafanya.
Utaenda ku withdraw statement, is too late. Kwa hiyo jifunze namna ya control emotions za kwako, ambao utaanza kuangalia ni unawezaje control emotions. Niende kidogo deep. Unapoona mtu ana huzuni sana, ni homoni ya huzuni imeingia kwenye imeachiliwa. Kwa hiyo kuna wengine ile homoni ya huzuni inaachiliwa sio kwa sababu kuna mtu amemuudhi, ila ni kwa sababu ana damage kwenye brain, ubongo wake tayari umeshaharibika.
Kwa mfano bipolar disorder, unakumbuka tuliongelea habari zake. Inaweza ikamsababisha tu mtu akawa na huzuni ghafla. Ukimuuliza kwa nini leo una huzuni, hana sababu ya msingi, anasema najisikia tu. Hasa wanawake wanakumbwa na hii wakiwa wakati wa period. Anaweza tu akaamka mood imebadilika, ana hasira siku hiyo. Hata ukimuuliza mbona una hasira leo, ni kwa sababu homoni zimebadilika kutokana na kile kipindi ambacho yupo. Sasa huyu mwanamke akiwa na emotional intelligence, ameamka asubuhi, mood iko vibaya, anaanza kutafuta why, anagundua tarehe zimekaribia. Sasa hakubali tena aongozwe na ile homoni tena. Maana unaweza ukajikuta unaanza kutukana watu, watoto unaanza kuwafokea ghafla. Ukishaanza kujijua tu, unaanza kuchange akili yako, unajua hapa nisikae karibu na watu, nitawajibu vibaya. Kwa hiyo emotional intelligence inakusaidia kuwa na tabia sahihi kwa mazingira sahihi. Na inakusaidia pia kujua kwamba huyu anayenifanyia hivi anaongozwa na emotions. Kuna watu makazini, kama bosi akiwa hana emotional intelligence, hata kama ni smart kiasi gani kwenye ubongo, anaweza kavuruga wafanyakazi na shirika likafa. Kama upo kwenye ndoa na hujajua, huna emotional intelligence, unaweza ukawa ni yule baba ambaye watoto wanakuita simba. Unajua watoto wetu wana majina wameshatupatia yote kabisa, lakini wewe hata hujui. Na uko hapo ndani na kuna jina wamekupa na hujui, unaitwa Osama na hujui kama ni Osama. Kwa sababu ya kukosa emotional intelligence. Tena kuna wengine ambao walinichekesha kabisa, baba yao alikuwa anapiga kelele, watoto hao wanasema mashetani yamepanda. Yaani mpaka wanasema watoto wanawajua kabisa, lakini shida ni emotional intelligence. Tukiwa nayo tutaepuka makosa mengi sana. Yeah.
Na ni vizuri kwa sababu katika jamii pana na katika sehemu zetu za kazi, lakini sasa hapa tunapoteremka katika mahusiano yetu na tunavyoishi na watu katika nyumba, unapata kukosa huu ufahamu unachipua athari. Athari za kukosa emotional intelligence. Hizi athari zinajitokeza kivipi?
Mfano, mtoto amekukosea. Wakati ule ukiwa na hasira unamwadhibu. Tuliongea habari ya kuadhibu watoto hapa.
Yeah.
Kuna tofauti kati ya kumnidhamisha mtoto, kumpa discipline na kumpa punishment. Sasa kama wewe umeshindwa control emotions, wakati una hasira unaweza ukampiga mtoto mpaka ukamuumiza. Kuna kesi nyingi zimetokea, kwa mfano kwetu Tanzania hapa, unasikia mtoto amekatwa mkono, mtoto ameunguzwa na pasi, amepoteza shilingi 500. Shilingi 500 unamuunguza mtoto na pasi. Sio sahihi kabisa. Ina maana ulishindwa kutawala hisia zako. Kuna ndoa nyingine unakwenda kusuluhisha mpaka kesho, imekuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Alipokuwa wana hasira, huyu baba au mama alishindwa kucontrol emotions, hisia zake, akaongea maneno ambayo huyu yamemuumiza na anayakumbuka mpaka mwisho. Kwa hiyo athari kukosa emotional intelligence inaweza kuvunja ndoa. Kukosa emotional intelligence inaweza kusababisha madhara makubwa mpaka unamuumiza mtoto. Sijui kama umesikia hii story ya mtoto mmoja ambaye aliandika, baba alikuja akakuta gari yake nzuri sana imekwaruzwa, akampiga mtoto mpaka akamvunja kidole kwa sababu ya kupenda gari lake. Kile kidole baada ya kufika hospitali wakaambiwa mmechelewa, ikabidi kikatwe. Baba baadaye ndipo ameshuka sasa, anawaza hivi kupiga rangi gari ni shilingi ngapi? Na kumtibu huyu mtoto ambaye nimemvunja kidole ni shilingi ngapi? Huu muda wote ambao tuko hospitali tunahangaika na huyu mtoto, mtoto wangu kipenzi nimemfanyia haya. Akarudi akaangalia ile gari. Kuja kuangalia gari imeandikwa maneno haya, Daddy I love you, kwa kutumia jiwe. Yule baba aliumia. Akarudi tena hospitali kumwangalia mtoto wake. Mtoto akamuuliza swali, akaambia, Daddy, ni lini kidole changu kitaota? Hayo maumivu. Huyu baba alikosa emotional intelligence. Ameleta madhara kwa mtoto wake, lakini unaweza ukaleta madhara kwa jamii. Kuna watu ambao ni dakika mbili wanaambia usimsogelee huyo, uko naye karibu atakupiga. Katika watu ambao walikosa emotional intelligence nilikuwa mimi mmoja wapo. Mimi nilikuwa ni mtu wa hasira sana. Mimi nilikuwa ni mtu wa kisasi. Yaani ukinifanyia nitakulipizia.
Yaani hata kama iweje. Wakati huo sina elimu ya psychology kabisa, wala sijaenda kusoma kabisa, lakini nilikuwa nachukia hiyo hali. Ilinifanya niombe sana. Kuna siku nilimng'ang'ania Yesu kwenye magoti chumbani, nikamwambia mimi sibanduki hapa mpaka unibadilishe tabia, na alinitendea, nikabadilika. Kwa hiyo kukosa emotional intelligence imetukosesha vitu vingi sana. Unaweza ukajaribiwa, kwa mfano watu wa serikali, kuna taasisi za serikali nyingi nyeti, mojawapo ni jeshi. Jeshi ni taasisi nyeti sana. Kama mwanajeshi hawezi kucontrol hisia zake, kwanza anaweza akatoa siri za jeshi, anabembelezwa hapo, anasema. Unajua Samsoni alikosa emotional intelligence, japo mwanzoni alikuwa very strong lakini kidogo kidogo Samsoni akajikuta ametoa siri za jeshi.
Kwenye Biblia.
Unaona, tuje katika nani, sijajua kule Kenya mnahitaji, lakini tunaita sisi ni usalama wa taifa, national intelligence. Wale watu wanatakiwa kweli wawe intelligent kweli kweli, yaani huwezi kuchukua anybody na kumuingiza pale, lakini mojawapo ya kitu ambacho lazima wawe trained tu wahakikishe kabisa wako vizuri ni emotional intelligence. Je, ukipata pain ya hali ya juu uta release information? Ukiwa na emotional intelligence utaokoa mambo mengi kwenye maisha yako, ndoa, uchumi wako, kazi. Kuna wakati mimi ni mdogo kule kwetu kijijini, kuna daktari mmoja alikuwa maarufu. Wakati nimeshakuwa mkubwa ndipo nikashtuka, kumbe yule bwana alikuwa sio msomi sana, alikuwa mtu wa kawaida kabisa. Sisi kwetu Tanzania tunaita rural medical assistant, wala sio medical assistant, rural medical assistant. Lakini tulikuwa tunafunga safari kutoka mbali, unakwenda kutibiwa, tunamvuka mtu ambaye ana bachelor ya medicine, tunaenda kwa yule baba. Siri ilikuwa ni nini? Yule baba alikuwa ana emotional intelligence, japokuwa hakuisomea, ya kwake ya namna ya kuhandle mtu mwingine. Kwa hiyo ukifika pale ukiambia dokta, naumwa kichwa, anakuambia pole sana, kaa hapo. Umekunywa maji? Unamwambia hapana. Nesi, mletee glasi moja ya maji. Maji umepewa na dokta. Unaanza kujisikia, yaani hata akikupa aspirini
Utahisi umepona.
kabisa kabisa. Sasa emotional intelligence inatusaidia kwetu, lakini na wale ambao wanatuzunguka. Imenifundisha mimi kitu kimoja, siwezi kudharau hisia ya mtu, hata kama ni ndogo kwenye macho ya mtu mwingine, lakini jinsi anavyojibu. Mimi ukinitukana siwezi kukujibu, ila zamani nilikuwa nakujibu, tutapelekana tu. Lakini baadaye nikaja kugundua huyu anayenitukana ana msongo wake, kwa hiyo anataka nihamishie msongo, tuwe wawili wenye msongo. Nimekataa. Lakini pia imenisaidia, watoto wangu wakinikosea nyumbani siwezi kuwaambia wakati ule,
Natulia kwanza.
natulia mpaka niwe noma. Kuna wakati mpaka mke wangu alikuwa hanielewi, kwa sababu naweza nikamwambia kitu ambacho huenda alinikosea 3 weeks au hata 1 month later. Sasa wewe umewezaje kukaa na kitu kama hiki chote? Lakini namwambia jambo moja, ningekwambia siku ile ile nilikuwa naongozwa na emotions. Kwa hiyo ningeongea maneno ambayo ningekuumiza. Lakini sasa hivi tukiongea tupo kawaida, tuna discuss, tupo kawaida kabisa. Hapo una tafakari. Emotions zikiwa juu, uwezo wa kureason, kutafakari, kupambanua mambo unakuwa chini.
Unaenda chini.
Hiyo ndio formula rahisi sana. Ukishaona kwamba emotions iko juu, elewa kwamba reasoning capacity is low.
Umeenda chini.
Kwa hiyo ni vizuri ushushe emotions ili akili ianze kutafakari. Yeah.
Ninashukuru kwa fafanuzi hizo, na kwa kweli wakati mwingine mtu unaweza kuwa na tabia fulani unajiuliza kwa nini nina tabia kama hii. Kumbe ni kule kutojua ama kuelewa. Ningependa tu katika sehemu hiyo, kabla tujaenda pumzikoni, tuangalie uhusiano kati ya emotional intelligence na tabia za mtu binafsi kama personalities.
Okay.
Kuna watu wale ambao ni wanyamavu, wale wanazungumza zaidi, inaoana vipi?
Okay. Vinafanana. Kwa mfano, au waliogundua hizi personalities wale Wagiriki wa zamani, kwa mfano wanapokuja kwenye sanguine waliamini ya kwamba sanguine ana chembe chembe nyekundu nyingi. Kwa hiyo wanaamini kwamba zinatembea sana kwenye mwili, ndio maana sanguine waongeaji sana. Hiyo ndio ilikuwa philosophy ya kwao. Lakini niseme kwamba kwa jinsi tulivyoumbwa kwenye ubongo wetu ndiyo inayochangia kwa asilimia kubwa kutengeneza tabia zetu kama personalities jinsi zilivyo. Whether uwe sanguine mchangamfu, uwe melancholy, uwe phlegmatic, uwe choleric, ni kwa sababu ya maumbile. Sasa kuna uhusiano mkubwa kwa sababu jinsi ubongo wangu ulivyo, unavyochukulia mambo, unavyotafsiri matukio, ndivyo unavyoweza kucommand homoni fulani iachiliwe. Mfano, ukiwa na msongo wa mawazo, ukapata mtu, ndio maana wanandoa tunawashauri sana hili, ukapata mume wako au mke wako anakukumbatia vizuri, unazalisha homoni ya oxytocin, kitu kama hicho. Kwa hiyo unasikia ile homoni inaachiliwa. Inapoachiliwa, stress homoni inashuka. Unaona jinsi palivyo na uhusiano mkubwa. Ni kwa sababu ubongo wako umetafsiri ya kwamba aliyenikumbatia ananipenda, ananihurumia. Kwa hiyo homoni, ubongo unatoa komandi kwamba kama cortisol ndio ilikuwa iko hai iachiliwe. Homoni ya furaha, serotonin na nini zinaanza kuzalishwa, unaanza kujisikia vizuri. Kwa hiyo watu ambao kwa mfano ni watu wa kutafakari sana kama choleric, wanataka vitu viwe perfect. Mara nyingi wao homoni ambayo inafanya kazi kubwa sana ni cortisol, kwa sababu cortisol inakuongezea focus. Unaona jinsi ilivyo, eh? Kwa hiyo nyingi inayozalishwa ni cortisol. Wanataka wawe na focus kubwa ili kurekebisha mambo yao yawe sawa sawa. Sasa ukishamfundisha akielewa habari ya emotion intelligence, kuna wakati anaweza akajikuta ana stress ya kufanya kitu fulani, kwenye ubongo ukachange, ukaanza kutafakari kitu cha furaha. Kumbuka nilikuambia kwenye kipindi fulani hapa ya kwamba ubongo wetu haujui kutofautisha kati ya imagination na reality. Kwa hiyo ukaanza kutafakari kitu kizuri, homoni ya furaha inazalishwa, unaanza kupumzika. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa. Kuna watu ambao kwa temperament zao, personality zao, wanaweza kumanage emotions sana. Kuna watu kwa temperament zao hawezi kucontrol hizi emotions sana, lakini wote wanaweza kujifunza kutawala hisia zao.
Labda kwa wale watu ambao katika hiyo ya kumanage emotions ama hisia, kwa kawaida ni watu wanyamavu tu. Kwa wakati mwingine wanajiona kama maisha yao yako sawa, lakini katika ule unyamavu wao wanawaathiri wale watu ambao wako karibu, kwa sababu kwa muda mwingi huwezi jua anafikiria nini. Utadeal aje ama utaishi aje na mtu kama huyu?
Kwanza ukiangalia katika zile hatua mojawapo ya kuna kama nguzo nne za emotion intelligence. Nguzo moja inasema self awareness. Anza kujitambua we mwenyewe, ndio hiyo unayosema sasa. Kwa hiyo huyu ambaye yeye ni mnyamazifu ajitambue yeye ni mnyamazifu. Alafu kama ameenda nchi ya ugeni kwa mfano, ambao watu wanaweza kumtafsiri tofauti, lazima ni vizuri akawaambia.
Ajieleze.
Jieleze. Kazi bila taarifa ni sawa na tabasamu gizani. Hakuna ambaye atajua kama umetabasamu. Waambie mimi sio muongeaji sana, ili waanze kukujua jinsi ulivyo. Kwa mfano, mimi ukiniangalia kwa haraka sasa hivi hapa, unaweza ukanijaji kwamba mimi ni sanguine,
Mtu ambaye
anaongea sana. Lakini nikwambie nina mchanganyiko. Mimi nikiwa na watu hivi sehemu ambayo naweza kutakiwa kutoa material ninaongea. Nikiwa na watu ambao hawajachangamka, mimi naweza kuwachangamsha within a minute. Lakini ninapenda muda mwingi kuwa peke yangu. Kwa nini? Napenda kusoma sana. Hasa kusoma kunataka concentration. Kwa hiyo nikifika mahali nawaambia watu kabisa, wasije wakasema anapenda kujifungia chumbani, labda ana stress. Huwa nawaambia jamani, napenda sana kuwa peke yangu na kusoma. Ukiangalia hapa kwenye iPad yangu nina zaidi ya vitabu 10,000 viko hapa. Kwa hiyo nawaambia kabisa, Huwa natembelea nchi mbalimbali, naweza kupelekwa kwenye sehemu kuna familia, nikae na familia, nawaambia mimi huwa napenda muda mwingi kusoma na kuandaa material yangu, hata nikiwa ndani. Wakikuta amejifungia ndani, nasema mwacheni anasoma. Lakini maeneo mengine ambayo nilienda, kwa mfano mimi nakula mara mbili kwa siku, ndio tabia yangu. Nilienda sehemu hawakunielewa, ikabidi wampigie simu mke wangu, au tunampikia chakula ambacho hakipendi. Kumbe ndio tabia yangu. Anapenda sana kukaa ndani, kumbe napenda kusoma. Kwa hiyo wewe ambao una hiyo tabia, waambie watu wajue. Lakini na wewe ambaye uko na mtu ambaye unamuona yuko tofauti kidogo, ili pia emotions zako zisiwe control na yeye,
Aha.
muulize, kuwa rafiki yake, mwambie hivi, wewe unapenda kukaa peke yako? Unapenda vitu gani? Ukishamjua ndivyo alivyo, mpe nafasi.
So nguzo ya kwanza ni self awareness.
Self awareness.
Tutaporudi katika sehemu ya pili, tutakapotoka pumzikoni, tunaendelea kuangazia hizo nguzo, na ni vizuri unapojitambua na kuwajulisha wale ambao wako karibu nawe ili mahusiano yawe mazuri.
Safi sana.
Mtazamaji, tupo kwenye Kurunzi ya Jamii na hii ni Hope Channel. Leo tunaangalia kitu ambacho kinaitwa emotional intelligence, kutambua hisia zako na jinsi zinavyoathiri wale ambao wanakuzunguka. Itaweza kuboresha mahusiano na kukuwezesha kufanya maamuzi na maelekezi mazuri katika jamii. Tuingie pumzikoni, tutakaporejea tutaendelea na kipindi. Endelea kuwa pamoja nasi.
Kurunzi ya Jamii. Kurunzi ya Jamii.
Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Leo tunaangalia mada ambayo ni nzuri, ni mpya, lakini itakusaidia wewe kuyaboresha mahusiano yako pale nyumbani. Tunaangalia mada ambayo inazungumzia juu ya emotional intelligence, ama wewe kuweza kudhibiti hisia zako, kuboresha mahusiano yako kati ya wale ambao unawapenda, unafanya kazi nao, na hii yote ni ya kutusaidia tuishi katika jamii ambazo zinamtukuza Mwenyezi Mungu. Mimi ninayetayarisha kipindi hiki naitwa Alice Siminyu Mchanji, na kwenye studio leo tuna mgeni ambaye anajulikana kama Mchungaji David Mbaga. Alikuwa ameshaanza kwa kutueleza, tukajenga fafanuzi, tukaangalia ni vipi ambavyo unaweza kupata elimu ya kudhibiti hisia, na tunaendelea kufafanua. Na alikuwa katika sehemu ambayo tulikuwa tunaenda mapumzikoni, amezungumzia juu ya nguzo nne muhimu katika kudhibiti hisia. Tulikuwa tumeangazia sehemu ya kwanza ya self awareness, kujitambua na kujijulisha kwa wale ambao wako karibu nawe kwamba una hisia za aina fulani ama unahitaji kuweza kuwa treated ama kutambulika katika njia fulani. Na mchungaji, karibu, tunataka tuendelee sehemu ya pili.
Asante. Ile ya kwanza labda nikazie kitu kidogo kwamba nguzo ya kwanza muhimu, jitambue ukiwa tofauti, ukiwa na hisia tofauti, ukiwa na emotions tofauti.
Aha.
Kwa hiyo kama una hasira, jitambue una hasira. Kama una furaha, jitambue una furaha. Kama una huzuni, jitambue una huzuni. Ukishazitambua hizi, ndipo sasa unaanza kujiuliza nifanye nini ili kuweza kudhibiti hiki nilicho nacho. Kwa sababu kuna zile nzuri na kuna mbaya. Hiyo ni nguzo namba moja.
Moja.
Nguzo ya pili ni kuweza kudhibiti au kutawala emotions, ambao tunasema managing emotions. Baada ya kutambua, unaanza kuzimanage sasa. Ina maana ya kwamba zisikutawale. Kuna huku kwenye mitandao ya kijamii ya kwetu huku Tanzania, kuna kitu kimoja ambacho wanatania sana watu wanasema unapoingia kwenye mapenzi usiende na moyo tu, nenda na akili zako pia. Yaani viwili viende, kwa sababu kama ukienda na moyo peke yake unaenda na emotions. Na unajua wanawake wana emotions kuliko wanaume. Na kama kuna watu ambao wanatakiwa pia kujifunza emotion intelligence, wanawake ni wahanga wakubwa. Mabinti zetu wanadanganywa na chipsi kuku. Anafikiri akipewa chipsi kuku anapendwa,
Emotions
zinapanda, anafikiri ule ni upendo, kumbe ile ni ndoano
anashikwa.
moja kwa moja. Na unakuta kuna wakati mwingine mtu anasema hivi, hawa wadada mbona wanadanganywa? Sio kwamba hawa wanadanganywa, ni emotions. Lakini anayejua kutawala emotions zake, kuna saa emotions za kutamani kupendwa zitakuja so high. Kwa hiyo usipoangalia kila anayekutamkia na kupenda unafikiri anakupenda.
ila unatakiwa uzicontrol, manage zile stress. Kwa hiyo nguzo ya pili sio kuzitambua tu, lakini zitawale, zisikutawale, ila uzitawale wewe. Kuna bwana mmoja hapa Tanzania, sio vibaya nikimsema, sasa hivi ni balozi, yuko nchini Canada, ni daktari, aitwa Dr. Mpoki. Aliwahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Sasa baadaye akatoka Wizara ya Afya akaenda kuwa balozi. Lakini watu ambao nilikutana nao wengi waliotoka kwenye ile wizara ambao walikuwa wanamfahamu, wengine hata bila kujua kwamba mimi ninamfahamu Dr. Mpoki, wananisimulia tu, wanasema yani yule katibu mkuu alikuwa kama baba kwetu. Na mimi nawauliza zaidi ya hapo, ilikuwa kuwaje? Wanasema unaweza ukawa na msongo, ukifika kwake atakavyo kuhendo, msongo unaisha, unaenda kufanya kazi. Nikajua kwamba yeye alijua hii emotion intelligence, alikuwa anaweza sio kumanage za kwake tu, kumanage na za wengine. Jua kumanage za kwako, lakini pia ujue kumanage na za wengine.
Za mwingine.
Kwenye ndoa mfano, wanawake wakiwa mke wako, sasa naongea mume na mke pale ndani. Kumbuka wanawake wao ni more emotional kuliko wanaume.
Wanaume.
Ndio sababu anaweza akaenda kwenye msiba. Yaani wewe Alice unaalikwa na Jennifer, anakuambia nisindikize kwenye msiba. Wewe si umetoka Kenya umekuja hapa. Hata huyu Jennifer amekwambia msindikize kwenye msiba ambao hata yule aliyefiwa humjui.
Mjui.
Ukifika pale unakuta watoto wanalia wa yule aliyekufa, eh? Na unajikuta unatoka na machozi. Hasa hata watu wakikuuliza, Alice, unamjua huyo aliyekufa hapo? Unasema Jennifer tu ndiye aliyenialika. Umeona jinsi ilivyo, eh? Ni kwa sababu gani wanawake wana tabia, wanasema kwenye psychology wanasema wana reflective emotions. Anamtazama anayelia, anachukulia kama ile tukio ni la kwake, anaanza kulia. Sasa kwenye ndoa iko hivi, mke wako akiwa emotional, go with her, usiende against. Ukienda kinyume naye unamuongezea shida. Wanawake ni kama wimbi la bahari, linaenda
Kisha zinarudi chini.
ndio bahari ilivyo. Ukienda Mombasa utaiona hiyo. Sasa ukitaka kwenye wimbi la bahari ulifurahie, kwa wale ambao wanachezea mawimbi ya bahari na vile vitu vya kuchezea vile, anasubiria ile wimbi likija, anaenda nalo, anapanda na kale, alafu anashuka nako. Ukaenda kinyume na wimbi, umemezwa. Kwenye ndoa, mke akiwa emotional, nenda naye
Pana.
kabisa. Anakuambia we baba, we mshenzi kabisa. Ni kweli mama.
Hapa Afrika inawezekana, mchungaji?
Sasa ukijaribu kwamba unamwambia unaniambia mimi mshenzi, umeenda kinyume na wimbi, unamdhuru. Na yule ni mama watoto wako, anatakiwa watunze, akili yake ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo nenda naye, atakutukana, nenda naye. Kwa mfano akija na kusimulia mambo ya kazini sasa, yaani leo yule bosi ni mbaya, sijui amefanya hivi na hivi na hivi. Wanaume sasa sisi tuna reason, majibu yetu ni rahisi sana. Si uache kazi, achana naye kama anakusumbua, fanya kazi nyingine. Hapana, nenda naye emotionally. Hey, poleni kwa kweli mna bosi mgumu. Anakuambia ni mgumu, kweli ni mgumu, kama hivi alivyo ni mgumu. Anakuta kuna mtu ambaye mnakwenda naye akiwa ametulia sasa, yuko nomo, ndo anamwambia lakini msimseme bosi vibaya, anaweza akabadilika kesho. Sasa hivi yuko nomo. Kwa hiyo inakusaidia kumanage za kwako na za mtu mwingine. Lakini kuna watu wengine pia nilikuta mtu ambaye anaweza kumanage emotions zake vizuri sana. Alikuwa na hasira, nikamkuta amekaa kule pembeni. Nikamwambia vipi? Anasema siko vizuri, sitaki kuongea na watu, nitawajibu vibaya, nikiwa kawaida nitarudi. Nikamwambia mwache. Huyu mtu unaweza ukamwona kama mjinga, lakini intelligent, kwa sababu amejua kwamba nikiendelea kukaa hapa haitakuwa vizuri.
Italeta madhara.
Kwa hiyo nguzo ya pili, elewa kuzimanage hizi emotions za kwako. Na unazimanage kwa njia gani? Kwa mfano hasira, njia nzuri ya kumanage hasira, deep breath, pumua.
Katika kipindi cha hasira.
Kabisa. Na tumeumbwa hivyo automatic. Ndio maana mtu akiwa na hasira anafanya, yaani hata alikuwa hajui kwamba hiyo kitu inasaidia, lakini inasaidia. Ng'ata mdomo wa chini inasaidia.
Unauma mdomo wa chini.
Kabisa. Inasaidia kucontrol emotions.
Mimi naona kama hivyo ndio inapanda zaidi.
Hapana. Ndivyo inashuka.
Inashuka.
Alafu tembea kidogo.
Aha.
Ukiangalia watu ambao wanamiliki timu za mpira, wale ambao unakuta ndio wako pale mbele pale, unamkuta kuna sana anatembea tembea, au kama amekaa kwenye kiti hajatulia, au unaona ana round, ana round. Wakati ule maana anaona kama timu yake imeelekea pabaya. Unaona jinsi ilivyo, ni namna ya kucontrol emotions. Nyingine ambao wanatumia ambao si recommend sana kwa sababu kibiolojia ina madhara, lakini at least kwa wakati ule inamsaidia kupunguza emotions, kutafuna Big G. Ndio unakuta wengi sana timu inacheza, wale mabosi wa timu wako pale, si makocha wako pale, anadhibiti emotions. Lakini mazoezi, tembea, pumua vizuri kabisa kwa kina, au wakati mwingine count. Unaweza ukahesabu kinyume nyume.
Kama vile 10, 9, 8, 7.
Ehe, hiyo inakusaidia kucontrol emotions. Kwa mfano kama sisi public speakers tunaongea hadharani, tunapo train wengine kuongea hadharani, unamtrain mtu kabisa, ukifika pale umepanga pointi zako utaongea hivi na hivi na hivi, lakini akifika pale akiona audience ni kubwa ana panic. Hiyo ni emotion. Sasa anafanyaje? Tunamwambia chezesha miguu yako, umevaa viatu, hakuna mtu anayeona vidole vyako, fanya fanya vidole vyako hivi. Ina maana unabadilisha focus ya brain kutoka kwenye audience inaenda kwenye vidole, unaanza kushuka.
Inarudi kwenye.
Jua namna ya kudhibiti. Mwingine akiwa na furaha iliyopitiliza ana overspend pesa, anatumia pesa kupitiliza. Kwa ukijijua kwamba mimi bwana nikiwa nina furaha iliyopitiliza natumia pesa. Mmoja ambaye nilisimulia hapa ni askari wa Kenya, alikuwa anahojiwa kwenye NTV, anasema alijisikia kukataliwa. Kwa hiyo akaona njia pekee ya kukataliwa ni kutoa pesa. Kwa hiyo ule mshahara kidogo ambao anapata baada ya kusimamisha kazi, anaenda kununulia watu pombe, akaishia kutoa pesa nyingi. Sasa ukijitambua kwamba mimi na overspend, natumia pesa nyingi, chukua pesa nyingi ziweke, chukua kidogo ndio utoke nayo. Kwa hiyo baada ya kujielewa hizi emotions zako, anza kudhibiti. Tumeongea namba 2.
Na hiyo ni sehemu ya pili.
Namba 3, msingi wa tatu, huu unahusu zaidi mtu ambaye ana emotions. Wewe uko vizuri, mhurumie, msikilize. Jua namna ya kumsikiliza mtu mwenye emotions. Mfano, mtu anakuambia jambo hili ni zito sana kwangu. Tumezoea kusema kuna wengine wana mazito kuliko ya kwako. Sio sahihi.
Ama wacha stress.
Ehe, hiyo ndio, tulia, acha mambo madogo haya.
Tulia. Ehe.
Kwa kweli sio sahihi, kwa sababu ameshindwa kutulia, ndio maana yuko vile.
Na ndio kwa maana anasema.
Ehe, ukimwambia mtu watu wana mambo makubwa kuliko, ina maana anasema kwa hiyo la kwangu ameona kwamba ni dogo. Mwambie pole, jambo hili ni zito.
Kubaliana naye.
Una haki ya kutoa machozi, una haki ya kuumia. Ni vizuri kabisa kutoa machozi. Hiki unachopitia kweli ni kigumu. Mhurumie, usimdharau. Hiyo ndiyo nguzo ya tatu ambayo watu wengi sana hawaifanyi. Lakini nguzo ya nne, linda mahusiano yako wakati wa emotions. Usije ukasahau kwamba kuna mahusiano baada ya pale
Baada ya hasira.
kabisa. Kwa hiyo ongea, uwe na mipaka. Lakini kama mwenzako ameshindwa kucontrol emotions zake, wewe ambao unamsikiliza, baada ya pale usije ukachukulia kila kitu personal. Alinitukana, alinisemesha hivi, utamchukia.
Jaribu kuchukua kwamba ilikuwa ni wakati wa emotions. Lakini wewe ambao una hizi emotions, hakikisha ya kwamba kila unataka kukiongea, jiulize, kinawezaje kudhuru mahusiano yangu na mke wangu, mahusiano yangu na mtoto wangu, mahusiano yangu na mume. Nimekutana na watoto ambao wamejichukia kwa sababu ya wazazi wao. Mchungaji Kinyeshi siku moja aliongea kwenye masomo yake hapa kwamba mzazi anamwambia mtoto, wewe mjinga kabisa wewe, kwanza baba yako alinipotezea muda. Ile inaendelea kumjenga mtoto. Hakikisha emotions zako hazileti madhara ya mahusiano na watu ambao wanakuzunguka. Yeah.
Tumeshukuru sana. Na hizo nguzo nne pia zinaweza mbali na nyumbani, zinaweza kutumika hata katika sehemu za kazi.
Naam.
Zinaweza kutumika katika mahusiano mengine, kwa sababu unapata watu wengi ambao wanashindwa kudhibiti emotion zao kwenye familia, wanashindwa hata kudhibiti na mahusiano mengine.
Kabisa. Kwa mfano, kuna unasikia watu wakiongea lakini I say fulani yuko vizuri sana, anajua kompyuta vizuri, ikiharibika na kutengenezea vizuri sana, lakini ukimuudhi utaona cha moto. Kuna watu wamekosa kazi wakati wa interview kwa sababu walishindwa kudhibiti emotions. Kwenye siasa kuna bwana mmoja, sijajua michakato ya Kenya ilivyo, lakini huko Tanzania kwenye chama chako cha siasa wanapendekeza majina, inakwenda inatoka, unakwenda tena, unaenda mpaka wanapata mgombea mmoja, aidha wa ubunge au nini.
Mmoja.
Sasa walibakia wagombea wawili kwenye chama fulani Tanzania, kule kwetu kule. Kwa hiyo ikabakia mwisho sasa wajumbe wanafanya maamuzi kwamba yupi ndiye aende kuchukua bendera ya chama husika. Sasa huyu bwana mmoja huyu akagundua mwenzake hana emotional intelligence. Akaandaa mtu wake, akamwambia wakati wa maswali wagombea wanaulizwa. Yule bwana ameshatoa speech amemaliza. Huyu mgombea ambaye ndio anataka sasa, akaandaa mtu wa kumuuliza maswali yule mgombea ambaye hana emotional intelligence. Akamwambia wakati wa maswali muulize. Akampa lile swali. Sasa wakati wa maswali, je, bwana akanyosha mkono. Akamwambia, ndugu mgombea, unataka kuwa mbunge na mimi nataka nikuulize swali. Umeacha kumpiga mkeo? Mbele ya halaiki alijibu majibu ya hasira, mnanipambikizia tu, mimi sijawahi kupiga mke sijui nini. Yule mwenzake aliyopanda kutoa hotuba akaambia, ndugu wajumbe, kama ameshindwa hili swali hapa akajibu hivi, je, kule bungeni ambao kuna maswali magumu atatutia aibu? Alimaliza na ubunge hakupata. Emotional intelligence. Maeneo ya kazi na katika kazi zako kwa ujumla, ukikosa unaweza ukaharibu kazi kabisa
Lazima udhibiti. Ningependa kwa kifupi, kabla tujafunganya virago, tuangalie uhusiano kati ya emotional intelligence na afya ya akili. Kuna mali zinaoana?
sana. Ukiwa ni mtu wa huzuni sana, mtu wa hasira sana, unaharibu ubongo wako. Kwa hiyo baadaye unaweza ukawa na ugonjwa wa akili kwa sababu wewe ni mtu wa huzuni sana. Lakini pia inashusha kinga za mwili. Kwa hiyo sio akili tu, lakini na magonjwa mengine ya ziada. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaweza kudhibiti emotions zako, ukawa na emotions za furaha, ukawa na uwezo wa kutafakari vitu vizuri, unakuwa na kinga nzuri sana. Ndio maana watu ambao ni sanguine mara nyingi hata kama akipata HIV anaweza kukaa nayo kwa muda mrefu bila hata kutumia dawa, hajijui, kwa sababu ni mtu wa furaha, kinga ziko juu. Choleric au ukimwambia kwamba yeye ni mwathirika, straight atatumia dawa, maana anaanza kuhuzunika, anafikiri vitu kwa undani. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya afya ya akili na emotional intelligence. Lakini pia kuna wengine wanashindwa kudhibiti emotions kwa sababu wameathirika ubongo. Kwa hiyo inabidi watibiwe kwanza ubongo ndipo waweze kuwa na uwezo wa control emotions.
Kwa hivyo kipi kinaanza, afya ya akili ama emotional intelligence?
Kiukweli mtu ambaye ana akili nzuri yenye afya ndiye anayeweza kuwa na emotional intelligence
Kwa hivyo tuanze kutunza afya ya akili na tudhibiti na hisia zetu.
kabisa. Na tukiweza hayo tutakuwa na uwezo mzuri wa emotional intelligence.
Labda kuna mtazamaji anajiuliza tu, sasa hii kosi ya kujifundisha emotional intelligence nitaipata vipi?
Asante. Unaweza ukajitrain wewe mwenyewe, lakini pia kupitia vipindi kama hivi wameshaanza kupata hapa sasa hivi.
Aha. Wameanza kupata training.
Yeah. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, anaweza akaingia Google, akaingia YouTube, akapata masomo. Kwa mfano mimi kwenye channel ya Mahubiri TV mara kwa mara nafundisha masuala ya akili ili mtu kuweza kudhibiti emotions zake. Kwa hiyo kuna vitabu pia ambavyo vimetoka, unaweza ukasoma. Jifanyishe mazoezi kila siku ya kudhibiti hisia zako. Haiwezi kutokea ukashinda mara moja, ila ukirudia mara nyingi unakuwa na uwezo zaidi wa kudhibiti hisia zako. Yeah.
Tunaelekea kumaliza kipindi, lakini mchungaji, kuna sehemu ambayo ningependa tuegemee kidogo, haswa tuko na karibu dakika 7 hivi tumalize. Katika mahusiano tumezungumzia kidogo kuhusu kudhibiti hisia na wale ambao wanatuzunguka. Ni vipi utajifundisha kumjua mwenzako? Kweli tunazungumza juu ya watu kusema mambo na kujieleza. Nilikuwa nimezungumzia juu ya wale watu ambao ni wanyamavu kidogo, hawasemi mambo yao sana. Ni vipi utatumia hii emotional intelligence kujua hisia na mahitaji ya mke wako ama mume wako, haswa katika ndoa na masuala ya ngono?
Okay. Tuanze kwa vijana ambao ndo wanaanza kuchumbiana.
Aha.
Kwa vijana ambao wanaanza kuchumbiana, ninawaambia kwamba usiharakishe kuingia kwenye ndoa. Pata muda wa kutosha ili uweze kumtambua mtu. Kwa sababu vijana wetu wanashindwa kutofautisha vitu vitatu: character, behavior na habit, ambao kwa Kiswahili vyote vimeitwa tabia, lakini viko tofauti. Character ni maumbile ya mtu, ndivyo alivyo. Nikiandika hivi, hiyo ni a character. Ukienda Kenya wanaweza kupronounce tofauti, lakini wakiandika, mimi Mtanzania nitajua. Nikienda Uingereza wanaweza kupronounce tofauti, lakini ikiandikwa, hiyo ni character.
Utaijua.
Behavior inabadilika kutokana na mazingira, ni homono, na homoni zinabadilika kila dakika kutokana na jinsi tunavyoona mazingira. Lakini habit ni marudio ya vitu, ni repetition. Ukikaa na mtu kwa muda anaweza akabehave ukafikiri ni mzuri. Ukikaa na mtu anaweza akawa na habit, kumbe ni kwa sababu ya repetition kwa mazingira aliyokuwa nayo. Lakini ukiwa naye muda mrefu utagundua character. Nawaambia kama katika uchumba anakupiga, je, kwenye ndoa itakuwa sasa hapo atakuvunja shingo kabisa. Kwa hiyo unaanza kuzitambua mapema. Sasa niongee sasa kwa wanandoa sasa. Mko kwenye ndoa, umeshajua mwenzako yuko hivi, jaribuni kutafuta msaada. Huko Afrika ndio bado kidogo masuala ya afya ya akili tunajaribu kupapasa kuanza kufundisha watu. Lakini wenzetu wa nchi zilizoendelea, kwa sababu ya matukio kuwa makubwa, kuna session kabisa mtu anakwenda kusaidiwa kudhibiti hasira kabisa. Maana wao hawakuelewi kwamba mwanaume unapiga mwanamke, hawakuelewi. Huku kwetu Afrika unapiga ngumi na mambo yanaenda kama kawaida. Na mtu anaenda polisi anaripoti, anasema amepigwa na nani? Anasema amepigwa na mume wake. Anasema ah, wanandoa ndio. Arudi nyumbani. Yaani kama vile kupiga ni kawaida. Lakini kama uko na mwenzi ambaye ana changamoto hizi za kudhibiti emotions, unaweza ukamsaidia. Ni kawaida mtu kuwa labda na hasira, lakini hasira isipitilize. Ni kawaida kuwa kwenye familia lazima pawe na sura mbili, sura ya simba na sura ya kondoo, lazima ziwepo. Lakini ukiona tu ni simba siku zote, kondoo haipo, utaogopeka hapo ndani. Kwa hiyo ukigundua katika mume au mke mmoja yeye ni mkali tu, shida ni emotional intelligence. Kwa hiyo aanze kusaidiwa ili aweze kudhibiti emotions zake. Yeah.
Tunashukuru na najua kwamba katika makanisa yetu tunajifundisha mambo haya, huenda si kwa kiwango kikubwa. Sijui vipi kama wachungaji mnaweza kusaidia ili kuelimisha na kuelekeza jamii kuelewa masuala kama haya.
Ndipo tumeanza sasa kutoa elimu. Unajua hapo zamani ilikuwa tu mchungaji akisimama ni Biblia tu. Na hiyo imetugharimu. Ikawa sasa wachungaji hawajui masuala ya kijamii. Katika vitu ambavyo vimenisukuma mimi kusoma, nilisema baadhi, lakini degree yangu ya kwanza mimi ni ya theology.
Nilipenda kujua neno la Mungu. Lakini ya pili nikachukua psychology counseling. Na hivi karibuni nachukua PhD ya counseling, hivyo hivyo naendelea nayo hiyo hiyo. Ni kwa sababu nimekuja kugundua kwamba tuna waumini kanisani ambao wana misongo. Hawezi control emotions. Siku hizi sijui kama huko Kenya, lakini siku hizi kuna waumini wanapiga wachungaji.
Yeah, inafanyika sana.
Ehe, makanisani tulifikiri ndio maeneo ya kutulia. Watu wanafanya fujo kanisani kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu wameshindwa kucontrol emotions. Kwa hiyo lazima wachungaji wajue haya mambo, wayaanze kuyafundisha kwa watu. Mimi ingekuwa ni mamlaka yangu, ningesema hivi, kila mwaka wachungaji wangepata refresher course ambayo wanapelekwa mahali wiki nzima wanafundishwa psychology. Ili wakitu, kwa sababu wachungaji ndio wana waumini wengi wako huko. Wakiwa na hii elimu watasaidia watu wengi sana. Nimekutana na mtu mmoja ambaye analia machozi kabisa, anasema mchungaji, nampenda mke wangu. Naambia kwa nini unalia sasa na unampenda? Kuna mtu ambaye anapenda mke analia, anasema analia kwa sababu ametoroka. Nikamwambia kamrudishe, mbembeleze arudi. Anasema hii ni mara ya 4 anatoroka. Unafanyaje? Kumbe yule bwana anampiga mke. Naambia sasa mikono ni ya kwako, mpaka inaenda kupiga, ina maana uliamua. Kwa nini usiache kupiga mke? Anasema kuna saa akiniongelesha maneno nashindwa kujizuia. Baadaye nilimsaidia nikampeleka kwa mwenzangu ambaye yeye ni mtaalamu wa mambo ya kudhibiti hasira, anger management. Akamsaidia yule bwana vizuri, akaingia kwenye session kadhaa, japo alilipa pesa nyingi, lakini zilisaidia. Baadaye akawa ameacha ile hasira, akawa anaishi vizuri na mke. Na yule mke ukimuuliza anampenda mume wake, anasema na huyu bwana ni mzuri, anajua kutunza familia, matumizi analeta, ukimwambia hiki analeta kwa watoto, lakini hasira. Emotional intelligence.
Emotional intelligence. Tunataka tufunge jamvi. Nataka tumzungumzie mtazamaji, labda kuna mtu ambaye anang'ang'ana sana na emotions. Jambo la matumaini.
Asante. Cha kwanza kabisa, sitaki kuinua psychology kuliko Mungu. Mimi mwenyewe Mungu alinisaidia kudhibiti hasira kabla sijajua psychology. Ninaamini katika combination. Changanya taaluma ya saikolojia lakini Mungu zaidi. Nimeona watu wengi ambao walikuwa na hasira, walikuwa na huzuni, walipokuwa watu wa maombi na kusoma neno, waliweza kudhibiti kabisa emotions. Kuna tumaini. Mimi ninaamini ukipiga magoti na kuomba, ukamwambia Mungu shida yako, kuna nguvu isiyoonekana kubwa kuliko kansela ambayo inaweza kuingia ndani yako na kubadilisha. Mwambie Mungu kwa ukweli unachotamani akusaidie. Lakini kwa wale ambao mna uwezo wa kuwaona wataalamu wa akili, waone waweze kutoa msaada. Lakini usisahau, lipo tumaini kwa Mungu bure, bila malipo. Mungu anaweza kukubadilisha.
Amen. Asante mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Ninatumai kwamba umeweza kusaidika. Naamini kwamba Mungu atatayarishia kipindi kingine ili tuweze kuangalia mwanga kwenye Kurunzi ya Jamii. Nimekuwa msimulizi wako Alice Siminyu Mchanji. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.
Yesu ndani ya Baba.